Mshikaji sio anakaa hapa huyu. Darasa kesi nahisi atakuwepo ndani. Oya mwanangu. Oya eh. Oya. Mbona ndani tena baba mtu vipi tena? Mbona ueleweki? Unajambia shuka, njoo nje kwanza huko. Kusomee kesi. Fanya chapo sasa mwanangu. Oya. Vipi?
Safi, karibu.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Wewe mwanangu, kama unajikuta mjanja au sivyo? Kwa sio yote mimi hapo, kwa mimi mjinga, sina akili, mweu, mento, ile unanichukulia kama vile yani chekelea au sivyo? Ngoja kwanza nivue kwanza hii miwani. Unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka. Mara mwisho nilikuona kwa Tausi, ulikuwa unatoka ndani, si ndio?
Aswa! Hilo ndio uliongea na Tausi. Kuniona pale haujakosea. Kusema hivyo. Ila achana na demu wangu mwanangu. Watu kama nyinyi ujue mnaishi kwa amani, lakini nyinyi amani hamtaki amani. Mnataka mpaka mtekwe nini, mpigwe ngumi nini. Oya, tusifike huko mwanangu. Nisikilize, tusifike huko mwanangu. Alafu mshikaji wangu ujue wewe umeingia choo. Ikichoo macho kama ulichoingia wewe, ikichoo cha vilema, cha walemavu, mguu ndala, mkono ndala, kila sehemu ndala. Oya, achana na Tausi mwanangu. Tausi nampenda kama upepo, kama nyota. Nampenda kama Tausi, nampenda kama box yangu ya ndani mwanangu. Achana naye. Ile demu unajua mimi Tausi anafanya papa kama mimi niishi, nile, ning'ae, nipendeze mwanangu kama hivi nini, ile kibampani. Achana naye mwanangu.
Sasa wewe alikwambia nani kwamba mimi natoka na Tausi?
Mwanangu mimi kusoma siwezi, hata picha ina maana sioni mzee. Usinichukulie hivyo unajua. Usinichukulie mwanangu hivyo unajua. Usinichukulie kama kwamba itikeli unajua. Yaani kama unanichukulia mimi kama vile ni chips kavu yani mimi ile. Oya, usinichukulie hivyo. Na kama ukiendelea nitakuchukua nitakupeleka kwa mafundi cherehani akakushone unajua mwanangu. Hizo harakati unajua mwanangu mimi kwamba hizo harakati hizo kiukweli sizipendi. Sizipendi mwanangu. Harakati hizo sizitaki. Achana na yule demu mwanangu. Achana naye yule demu. Mimi nampenda kama nyota.
Sawa, lakini mimi sina mahusiano naye yoyote yale. Zaidi tu nilimtafuta kuweza kuongea naye, ila hakuna chochote kinachoendelea.
Nisikilize mwanangu. Haijalishi uwe una date naye au date naye. Mimi Tausi udhaifu wake na ujua, ukamilifu wake na ujua. Achana naye yule demu. Chezea vyeupe mwanangu. Vyekundu vitakuja kukaribia nguo. Oya mimi na oya hii shufa hii. Hii namba mwanangu shufa igawanyiki popote. Achana naye mwanangu. Ukirudia takufanya supu mwanangu. Umenielewa vizuri? Unanipata vizuri mwanangu? Oya mimi oya sirudii hiyo. Afu muone akiongea kauli anaongea kauli moja mwanangu. Kauli mbili na kwa dharau. Mimi sio mzee Yusufu mwanangu, mimi si taarabu hapa. Oya. Mimi nishaongea hivyo mwanangu. Zingatia unajua vipindi unajua zingatia. Sisi wauni mwanangu tunakinda tunaponda unajua. Oya. Mimi nasebenza mwanangu. Oya. Mimi 45 mwanangu unajua, usinichukulie hivyo unajua. Usinichukulie ile kisport sports kwa ukanichukulia oh ile namna gani vipi, acha dharau. Zingatia hilo sasa. Shauri yako. Oya, mimi oya, imeisha hiyo. Natembea hivyo.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Ana naona jua linazama, uelewi mwali kigego, usikii, uambiliki. Binti wewe ulivyokuwa umevurugwa na maisha.
Shoga yangu. Yaani mimi kuzungumzia huyo kaka sasa kama unatonga maji kwenye kinu. Sijui unanielewa? Yaani mimi yule. Yaani hata aje na gunia simtaki. Sijui unaelewa?
Tausi, ngwambie kitu. Wenzako mara nzo hafanyi hivyo.
Yule kaka mimi kaniita kwa ustaarabu na upendo. Mimi nimetoka hapa Tausi, sijafika hata mbali. Nafika tu pale bondeni, mkaka tukanisimamisha. Kwanza mimi nikajua zali langu. Unanielewa sijui? Kanisimamisha, oh, mimi nampenda yule shoga yako, nampenda Tausi, nampenda kimepanda kimeshuka. Lele. Mimi kama kawaida nikampima. Unazo? Kaka kanipa hela. Tausi namkataa, mkaka kanipa mimi hela. Shemeji yake kampa hela. Ah, Tausi wewe, Tausi unalana. Aliyekulaani kafa mbwa wewe. Ah.
Sikiza nikwambie, mimi yule kaka simpendi mchana, usiku mpaka jioni. Hata aje hapa saizi amwaga hizo sasampa zake sizielewi. Yaani simuelewi kusema kweli tu, sina hata.
Kwa hiyo wewe haya maisha unaoishi hapo unaona sahihi? Mtu kaja, yule ana nia kukuoa, ana nia kukuchezea mwenzio. Ame kabisa amekubali, yani ile kindakindaki mimi anaongea maneno yale ya moyoni. Sawa unajifanya machezo lakini tunaelewa. Yule kaka anakupenda shoga yangu, anakupenda, anakutaka kwa nia yote. Wewe usichoki, yani hapo unachokataa kitu gani? Tuanze kukubembeleza kisa ndio umeanza kukua leo mwali.
Bwana mimi hata anishtui kusema kweli.
Eh?
Kama hela zake apeleke huko, alafu mimi sijai kufagilia ndoa.
Eh.
Sijui unanielewa? Sijai hata kufagilia ndoa.
Wewe sio bure. Alikuloga kafa na kama hajafa anatangatanga sasa hivi anakuta machupa. Wewe kwenye ukoo wenu mlivyokuwa mule ndani wote mnatisha mbwa kama vinyau. Unashindwa kwenda kuchanganya kidogo hata rangi, hata ukapata mtoto katoka swadakta shombe shombe mambo hivi. Wewe unashindwa.
Sasa wewe kwa ushombe shombe gani alokuwa nao? Katika shombe shombe atoke yule shombe shombe yule, au Msomali atoke yule Msomali yule. Maana kichwani kipilipili kama cha kwangu, labda uzo na yeye kwenye ndevu.
Wewe mkaka umuone kama mzuri. Ushazoea vibabu vyako mnavyokutana huko, mnakunywa gongo, mnakunywa sijui nini, unautwika dada, unashindwa kutembea, unajizalilisha mtaani. Wewe unashindwa kuwa slay queen wa maana, unashindwa wewe. Kuwa malaya, una ndoa yako pia na yenyewe inakuwa nzuri. Ina sui. Mimi sijakukataza usiwe malaya. Malaya kuwa shoga yangu. Lakini ukiwa una ndoa kidogo inakustiri. Hata sababu kaolewa, wewe hutaki shughuli, tunakuja kufunga tarubai hapa, tunamwaga mauno. Wewe Tausi, usinipande kichwani basi shoga yangu. Hebu kubali uolewe. Mkubalie.
Yaani hapo shoga yangu sasa na kuchukua mfuniko kupepea jiko la kuni ambalo halina moshi, halina moto, unapepea jivu na kurudia mwenyewe.
Jalana. Ushazoea kukopwa na kina msomi. Ushazoea. Wanakukopa huko, una kazi ya kuhangaika nao maana sio rushema. Baba mwenye nyumba yako, nishasikia stori zako wewe, nishasikia sana.
Sina shombovu.
Una shamba ungekuwa anakopa kukulipa. Kakwambia nani wakati mwanaume ukimshika udevu tu kama kakupenda. Wewe mpaka mkimbizane?
Anakuambia mimi kukopwa nani? Yaani mimi ukinikopa, yaani sijai kukopwa kwa taarifa yako. Sikiza nikwambie. Yaani hapo utaondoka asubuhi, lakini mpaka saa 6 nakwambia hela yangu nitaipata tu, nitakutafuta kokote ulipo.
Sasa huko sio kukopwa.
Huyo kisoma unamsemea wewe, nilitokea yaani nilimkosa na mawe mpaka hela yangu kaitoa, na sio hela tukaitoa mara hizi mbili.
Wewe sio bure. Hebu kubali uolewe ustilike.
Kwa sababu mimi sitaki ndoa, sijui unaelewa? Mimi sitaki ndoa, sijai kufagilia mapenzi. Yaani yule kaka mimi anachoniuzi. Siku ya kwanza akaja hapa. Odi, karibu. Oh, wewe ndo Tausi, mimi ndo Tausi, mimi naitwa Ibra. Ah, mimi nikajua biashara. Kaka biashara. Ananiambia au mimi sifanyi biashara. Ufanye biashara sasa umekuja kufanya nini? Nataka kuongea naye, nikamwambia haya, kuongea na mimi 5,000. Kwa hiyo kama 5,000 vyake nimevila sana na hana hela kubwa mno ya kunitisha mimi, sababu kila siku akitoa na 15,000, 5,000 anategemea kunionga nini, kunipa mimi tena kuongea na mimi 10,000 akafanya mambo yake au kutwa nzima. Haya, ana hela gani yule?
Jamani, mtu hataki kuolewa huku majirani. Kashazoea umalaya.
Watangazie vizuri sana. Lakini mimi kwa yule Chinapoli, wewe unaosema shombe shombe, yule kwangu mimi Chinapoli, hawezi kunioa mimi.
Basi. Basi kizangu kitu shoga yangu, tusibishane sana. Basi wewe kubali. Chukua ile mahali. Afu sisi baada ya mwezi tunamtoroka. Tunafanya shangisha letu la maana. Chukua mahali, tunaenda kuanzisha maisha huko. Yule amna amna ukimwambia milioni 2, wewe hatujaweka kiduka hapo cha vijola 4 5. Tushatoboa basi fikiria hata swala hilo. Ha! Binti, wewe mbona akili kuchuja una? Ah. Aha, hapo umekubali mkata?
Wewe tena kwa kupepelea mambo. Jitu ulijui pale umechanganyikiwa mwenyewe unaliona Msomali ile. Kumbe Chinapoli.
Mwili nyumba.
Ai.
Mwili nyumba.
Kwa kweli. Ah, unanichosha.
Odi odi.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante. Vipi shemeji?
Safi, kwema.
Kwema tu.
Karibu kae.
Ah.
Nipe habari uko nyumbani wazima?
Nyumbani wazima tu. Sijui hapa.
Tuko poa. Vipi ni mdogo wangu sijamuona muda na yeye?
Ah, unajua siku hizi uko bize bize pale kwa na kazi kazi zake za nyumbani, basi siku zinaenda.
Bize bize wivu umekuja shemeji. Wewe unamwambia wewe anakuja kuniona. Unajua mimi ndo mamake.
Haina shida shemeji.
Ah, sasa. Shemeji, samahani kwanza. Mimi kuna jambo ndo nimekuja hapa niongee na wewe. Utanisamehe kama nitakukwaza. Shemeji, vipi kuhusu yule mtoto wako yule mtoto wa kakako, jina lake nani yule mtoto?
Dani?
Dani. Unajua anazidi kuwa na hali mbaya yule mtoto. Hata ukipita huko mtaani unakuta tusikie ndo mbaya, wanasema yule mtoto babake ndo kamdhulumu kafanya hivi. Unajua leti picha nzuri.
Kwa umeniita ili tuzungumzie masuala ya Dani tu au kuna lingine?
Shemeji bwana, mimi nimekuita kwa sababu ya hilo jambo. Unaona jambo hilo la kipumbavu sana.
Sikiza nikwambie kitu. Ile ni familia yangu. Sawa? Kwa kuhusu habari za Dani, kuhusu habari za nani zane sitamani kuzizungumzia sasa. Nilitegemea labda haya mambo aniulize mke wangu. Mke wangu ambaye nalala naye kitanda kimoja, yeye ndo ananifahamu na mimi namfahamu yeye. Lakini sio wewe shemeji yangu. Huoni kama unikosea adabu mimi? Na kwa nini uulize vitu ambavyo havikuhusu? Wewe haujui nini kilichotokea hapo nyuma. Na sitamani ujue kwa sababu hayakuhusu. Sawa?
Aliyekuambia dunia ina siri ni nani? Aliyekuambia wewe dunia ni kubwa ni nani? Mtu anafanya mauaji Amerika huko, anakuja Tanzania na kamatwa. Ndio ujue kabisa dunia haina siri, pia dunia haina ukubwa. Na maanisha kuwa ulichomfanyia yule mtoto kila kitu kinajulikana. Sasa sijajua unahangaika nini kukataa kusema sijui tuachane na mambo ya familia. Nishayajua. Alafu mimi ni kama ndugu yako. Nikaona sio vyema haya mambo niyatoe kwa watu, si niende kwa mwenyekiti, kwa nani? Nikuite ni kama familia tuyazungumzie, tunajua tunafanyaje. Bado tena mimi nakosea.
Kuhusu Dani, achana na Dani, mwache yeye na maisha yake. Na kuhusu mimi, niache mimi niendelee na maisha yangu. Sitamani kusikia tunajadili hili jambo tena. Shemeji, na kuheshimu sana. Sitaki uvuke mipaka katika majukumu yako.
Sasa na mimi nisikilize. Ukitaka tuelewane, naomba mrudishe yule mtoto kule. Tena arudi. Yule mtoto angekuwa kwenu ingekuwaje? Hebu vuta picha saizi yule mtoto angekuwa kwako wewe na mdogo wangu. Alafu ndo afanywe hivyo, mngejisikia vipi? Shemeji, dhuluma sio nzuri. Shemeji, watu wamezuluma vitu vya maana, sasa hivi hawana maisha, wapo tu wanahangaika mitaani huko. Hebu fanya ubinadamu, achana na undugu basi. Fanya ubinadamu, kuwa kama mtu tu unamsaidia yule mtoto, mrudishe ukae naye. Mtoto anaishi maisha magumu, anatakiwa yule asome, haki za msingi zinampita kwa sababu yako wewe. Shemeji.
Shemeji, kwenye upande wa dhuluma, hapo sasa ndo unanipanda kichwani. Mimi yule dogo sijamdhulumu chochote na sitaki uongelee habari za dhuluma. Nadhani sasa unavuka mipaka kiasi kwamba unanipanda kichwani, unaniona sasa mimi unaniweza. Shemeji, tafadhali.
Wewe, subiri kwanza. Nimekuita kiutaratibu, njoo kiutaratibu tuzungumze kwa utaratibu. Usinipandishie sauti wewe. Sijui eti dhuluma imefanyaje? Yule mtoto nasikika mdhulumu nani? Sawa, mtoto kishashukuru dhuluma, najua hawezi kusimama na wewe kudai chochote, basi mfanye apate haki zake za msingi, mpeleke shule, mlaze hata sebleni. Unamwacha mtoto wako anahangaika. Unafikiri mtoto anavolia machozi anaenda wapi yule? Chozi lake litondoki bure lile. Chozi lake linadondoka, wewe litakuja likufanya kitu kibaya. Shemeji, dhuluma sio nzuri unajua. Shemeji, Mungu anakuona wewe baba wewe. Wewe mbaba unaojifanya mkorofi kwa kila mtu, wewe muogope Mungu. Kuna moto kesho. Usifikiri hivi vitu vinavyoambiwa kuna moto ukafikiri hamna, upo.
Naona tunavunjiana heshima sasa. Tena unavuka mipaka. Nisije nikakukosea adabu mwisho wa siku ukaniona mimi mbaya. Acha niondoke. Maana naona unazidi kunipanda kichwani.
Na kupanda kichwani ukweli unauma.
Yule mtoto kamrudishe. Mali ya dhuluma haidumu bro. Sijui unalijua hicho. Umefanya dhuluma bure, umemtupa mtoto wa watu, kiko wapi? Una maisha yapi? Una maisha gani?
Nisikilize.
Ukilifikiria hilo utakuwa unawaza, utajua kuna akili atakao kufanya.
Nisikilize na unielewe. Kama wewe unamhurumia yule mtoto, sawa eh? Chukua ukae naye wewe.
Kwa sababu ndugu yangu mimi.
Mimi kukaa na yule mtoto siwezi na haitotokea. Tena ukome kunirudia rudia.
Na hiyo dhambi itakutafuna wewe.
Na huo wenda wazimu wako unaojifanya umekupanda kichwani na umri huo ulionao, mimi mwenzako toka udogo hapo unavyoniona wenda wazimu nao. Ng'ombe wewe. Mtoto yule, mtoto kazaliwa na nani yule? Natamani hiyo familia ningejua vizuri. Sasa cha kufanya hapa, nafuatilia ukoo wako nijue shida yenu iko wapi. Pengine ili zizi, ili mzizi umeanza kwenye familia wa roho mbaya. Kiko wapi? Una maisha gani sasa hivi sasa? Umezidi kunyorodoka, kunyavuka nyavuka. Na mdogo wangu utamrudisha kwa roho hiyo. Kunguru mweusi wewe. Na imekuwaje mpaka nimemruhusu mdogo wangu kupata mwanaume alafu sijaanza kuchunguza familia yao? Huyu mtoto naandika talaka mimi. Yaani talaka naandika mimi, atarudi mdogo wangu na tunakurudishia hela yako. Hiyo 30,000 yako sio shilingi ngapi atambua ununui?
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Tausi. Weda Tausi. Mtoto hausikii. Shika Tausi.
Mariam, hakuna siku ambayo sitaki kuongea, sitaki shari, sitaki kuumiza toto la jitu kama leo.
Mimi mwenyewe hapa nimekuja vizuri. Sitaki hata ugomvi na mtu, sitaki hata shari na mtu. Lakini kuna kitu mdogo nataka nikwambie. Mwenzako mimi nataka ni udugu wako. Unaponyanyua mguu tu na mimi nipo. Unapoenda na mimi nipo. Utakapoenda kwenye shughuli na mimi nipo. Utakapokata sare tu na mimi unanikatia kidogo.
Hivi wewe mtoto umetumwa au?
Niko serious, unaambia mimi nimetumwa.
Maana sijui unataka kunipa kesi ya aina gani wewe mtoto wewe. Sikiza nikwambie. Yaani kesi unataka kunipa mimi hata ya ubakaji ndogo. Hiyo ya ubakaji wanapewa miaka 30, mimi utanipa 60 mpaka 100.
Imekuwa.
Wewe sasa tulitakiwa uwe shule wewe.
Sasa mimi nikafuate nini? Huku mimi nimekaa nyumbani nimejiba uteka kwa peke yangu, nikaamua hapa nije udugu wangu. Kaka sema unapata mimi nipo. Hata kwenye kazi zako tuendage wote, nipate hata kampage mama yangu.
Aliyekwambia huko ninapoenda wanahitajika watoto kama wewe, wadogo, wanafunzi. Nani? Wewe usinitafutie kesi mimi. Sawa eh? Tena mwambie kama umetumwa, aliyekutuma mwambie Datau kule kakushtukia. Sawa eh? Sitaki kesi mimi. Hata mdogo wangu mwenyewe simruhusu afanye huu ujinga unaotaka kufanya wewe. Anaenda zake shule, akirudi jioni anaenda tuition. Wewe unazurura unakuja kuunga udugu na Datau. Alikwambia mimi naunga udugu na watoto wadogo kama wewe nani? Mnaonuka mikojo nyinyi, mpuuzi nini wewe?
Ndio umenuna udugu.
Tena nimekwambia leo sitaki kugombana na mtu hata mara moja. Mariam, usinitafute. Yaani sina mudi kabisa yani. Sawa eh? Najipenda na napenda maisha yangu. Mtoto, nenda kwenu. Sitaki uniletee nuksi na mikosi mimi hapa saa hizi, umesikia eh? Alafu kwanza wewe hilo wigi si la kwangu hilo. Aya, umelitoa wapi? Mimi ndo maana juzi nalitafuta niende kwenye shule ya Mama Amina, wewe umelichukua. Hivi unanitafutia nini mimi wewe?
Kwa siku sijui uenda wapi mwenyewe, mlango si ndio umeacha, unajua wewe. Mimi ile siku ile kama kawaida sinaga baya, kifaga siuzi na nikizaga sinuki. Nimeingia mimi nilichukua mimi nilipenda gani nini?
Fanya wigi langu nirudishie. Na tena wigi langu lilikuwa na mawimbi mazuri tu.
Sijui hata mlifanya nini wigi langu limekuwa hivyo. Naomba wigi langu nirudishie. Mariamu nitakubutua. Hajaleta baba yako hilo.
Wewe ndio kila ndio majirani akusikie, kila mtu asikie.
Koma, usinifundishe kuongea we mpuuzi. Ondoka hapa.
Mashetani amepanda, niondoke. Kidogo leo uko kwako huko hamjapika hadi sasa hivi hapa nina njaa.
Nyo, ndio chokifuata iko. Umeanza na giana nini usijui dada mimi nataka kuunga udugu na wewe. Kumbe una njaa. Babako alileta chakula hapa. Si akija unamtimwaga. Saa hizi unaniomba mimi chakula mimi mamako. Toka hapa.
Mimi nina njaa mwenzako hapa. Leo haujaingiza hata kibwana leo.
Mariamu nitakubamiza.
Basi mwenzangu, hapo naona umekasirika.
Wewe.
Kweli.
Na hilo wigi hilo litakuponza. Ya watoto wengine sijui wakoje. Njaa zinasumbua. Na babako nitamchuna mpaka ananiu. Mpuzi. Hata usingizi wenyewe tena sijui kama nitaendelea na ile ndoto yangu.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Oh, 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 ah, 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 mm. Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya.
Dani.
Naam, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mbona uko hapa saizi?
Nimekaa tu hapa nimepumzika na kula embe langu.
Mbona kula embe mbichi hivi mwanangu?
Ndio nilichokipata.
Ina maana babako mdogo mpaka leo bado hajakurudisha nyumbani?
Jana nilienda kwake, kanipiga, amenikaripia na akanifukuza nyumbani kwake.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Hivi Dani, nikuulize swali. Nikitaka kukuchukua tukae wote utakubali?
Eh, nakubali.
Haya, ngoja sasa nifanye utaratibu wa kujuza serikalini. Baada ya hapo nitakuja nikufuate, sawa?
Sawa.
Hebu naomba hiyo. Ah, tena nyumbani kwako.
Sifa zake yeye, kausha damu ulewaji, sifa zake yeye. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi.